Hujambo na karibu mtazamaji. Siku njema huonekana asubuhi. Uwepo wa wachezaji wadogo wenye talanta za hali ya juu ndani ya kaunti ya Kilifi kulimvutia sana Fidel Onyango ambaye ni mchezaji wa timu ya Mvita Oils. Amefungua akademia ya soka ya vijana wasiopungua umri wa miaka 15 inayojulikana kama Sporting Pearls katika shule ya upili ya Walter Olsen Gorofani, wengi wakipafahamu kama Mamba, wadi ya Mtepeni. Kocha msaidizi Bernard Onyango ameelezea ari yake ya kuwafunza vijana hao mpira wa kisasa, kwa kimombo modern football, akiamini kuwa ni rahisi kwao kuchukua mafunzo kwa haraka ukilinganisha na wachezaji waliokomaa.
Okay, my name is kwa jina naitwa Coach Bernard Onyango na mimi ndio interim coach wa hii Sporting Pearls, timu ya vijana wadogo wadogo. Tuliamua kuwa tuwachukue tuwafunze mpira kwa sababu tulikuja tukarealize kuwa hapa Kilifi kupata wachezaji wadogo wadogo inakuwa ni vigumu sana. Most of wachezaji wetu ni wale wenye kwa wakongwe, alafu wamekuwa na ile mentality ya football ya kitambo. So we are coming up with the modern football kwa vijana wadogo wadogo.
Fidel ambaye pia ni kapteni wa timu ya Mvita Oils ametaja miongoni mwa sababu za kuanzisha akademia hiyo ni ukosefu wa urahisi wa akademia za soka ndani ya Kilifi County.
Okay, kwa majina naitwa Fidel Onyango, Mvita Oils FC captain, na nina malengo ya kustart the foundation through the young kids. Nimeangalia kwa mtaa yetu hakuna academies kabisa, na kuna vijana wadogo wenye wana vipaji, lakini ile kuanzisha ndio ilikuwa ni shida tena, na ni kuempower the society through football na kuwa encourage na kuwafunza 1 2 3 yenye maybe hawako wanajua. So changamoto yenye tunapitia kwa hii kitu ni maybe nafasi, unapata maybe wametoka shule lakini wanafika kwa wamechoka, pengine wengine wapate nafasi ya kufika huku mapema. Hasa ndio changamoto, lakini kwa kila changamoto lazima kuna solution. Tuli end up tukathink kuja na idea kama hii, ili ile shule ikiwa imefungwa, yani hawakai idle kwa society, wafanye mambo mabaya mabaya. Unaona, wakikuja huku tunawapatia knowledge pia through this, unaweza pata maybe one mmoja wetu wawili wetu hapa watatoka through this academy, maybe waende, you never know what might happen tomorrow.
Aidha, amewashukuru wote waliosimama naye kuanzia marafiki kwa kuwaletea nyenzo za soka kama vile mipira, akiwahimiza washikadau kujitokeza ili kupeleka vijana hao mbele.
Si wenyewe tumejiamulia kwa mfuko wetu wenyewe. Kuna baadhi ya marafiki wangu watano na hawajafika huku wote. Kuna mmoja anaitwa Steve, Steve ndio mmoja wao, kuna Ben, kuna Charles na kuna Washington. Wanajaribu kadri ya uwezo wao siku zote kupata mpira, kutafuta cones, markers, vifaa vinavyostahili kutumika katika uwanja.
Mimi ni Abdallah Abraary na hii ni Abrar TV.